Yule anawakilisha kanisa.
Wasichana wangu wenye wanafanya kazi. Hiyo sio yako, hiyo mke wako. Mimi ndio nimeruhusu wafanye kazi kwa vizuri. Glory. Wewe wadada wetu wa Cheptonon, wadada wetu ambao wanafanya kazi ya walimu, hamkutakana kuwa kwa walimu, mnatakana muwe jikoni. Leteni hiyo pesa hapa. Hallelujah. Hallelujah. Glory. Thank you, Jesus. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Kristo. Wewe tubichu. Ikosegei tibik kole ye. Ama kanisa.
Pastor, tulia hivyo mpaka Cheptonon wakuje, wacha niende kitengo kingine.
Alafu 1,000 hiyo weka hapo, mtatuma, eh? Kuna 1,000 nimesema. Nitatuma, sijatuma hii.
Haya, kwa sababu je, haya, asante Pastor.
Ndio.
Kui kokwamegei Cheptonon ng'alek chechang barastana kui inyinyi uombiji tinye tuguk kidogo. Ko pesa atuo.
Kwa kanisa Cheptonon.
Haya, tangaza nangi mecho kikoto kwa karatasi noto hesabu.
Cheptonon Church imefikisha shilingi 5,000.
Yes.
Pigia makofi. Lakini hiyo bado pesa kidogo sana. Cheptonon. Okas okoso wogo hii. Wenye bana kama 150,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanatamani hata kupata kanisa mzuri hawajapata. Nyinyi mmejaliwa. Kwa hivyo tunawashukuru, isipokuwa bado kama mnaweza kufikiria fikiria, tuko na wasichana wetu wengi wanafanya kazi hapa Cheptonon, kazi ya serikali, siko hivyo? Hiyo ni pesa yangu ya pastor, si ya kusomesha vijana yako ndugu yangu, hiyo ni yangu. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa nini nasema hivyo? Waliomtumikia Yesu si walikuwa wanawake? Kina Mariamu, kina nani? Si walitumikia Yesu sana. Kwa hivyo tunawategemea wasichana yetu, tunawategemea. Kwa hivyo tufanyaje? Nipe hapa.
Peana tu, Pastor. Hiyo kanisa imekuwa na mambo mengi kwa ajili ya magonjwa na kadhalika. Kwa hivyo hiyo si pesa yao, ni mingi sana.
Basi.
Pastor, twende hapo.
Asante.
Asante. Kwa hivyo tunataka tuende, wakati hesabu inaendelea pale, tujue pesa ya makanisa yote, si ndio? Nataka niite rafiki wa dhati. Tunataka tuende kwa kitengo ya rafiki wa karibu ambaye amekuwa wa maana sana na ako na pesa mzuri. Tayari ametuwekea kwa WhatsApp shilingi 100,000. Piga hao makofi.
Amen.
Hiyo makofi inatosha 100 kweli? Raisi sitangazi tena, amesema anaongeza. Sasa shauri yako wewe ambaye kama una feature yako, weka wimbo kidogo, familia ya Kwecheore. Weka wimbo kidogo tu ya Mosmos. Usiweke yo kerebe na nyoto. Karibu Naomi, utuambie umetuletea ngapi. Na muone vile watu wanajitolea. Na Mungu atawabariki. Bomji. Okay, wacha nipe habari.
Okay. Asante. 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 Nafikiri mnapoendelea hapo mbele, asante Pastor kwa hii shughuli. Hawa ndio marafiki ambao wamesimama na sisi na ninyi pia mmekuwa na sisi.
Hii ilikuwa ni ya nani?
So huyu ambaye nimesimama na yeye ndio ametumwa. Hawa ndio wametuchangia shilingi 100,000 ambaye tayari iko kwa account ya treasury. Si tuwapigie makofi. 17,000. Piga hao makofi. Yaani kama ni owono miyo, wani kakibirteine. Yo inget ni kabirin, sindikiza na 117,000. Haya, statement ni hivi. Statement ni hivi kwa WhatsApp. Iko shilingi 100,000. Alafu saa hizi, ndio mimi mbono kyo. Saa hizi.
Saa hizi, 17.
Ndio niko nasema. Saa hizi shilingi 17,500. Sasa sindikizwe, mimi tu ndio nimenyeshewa. Yeye hatanyeshewa. Tafuta pesa. Tuendelee DJ. Tukae kwa hema sasa ndani.
We, usinyeshewe na wewe ndio umeleta pesa. Asimama tu hapo.
Ameleta pesa mingi. Ndio hiyo. Basi. Ikawa vile kwenye. Basi. Tuendelee DJ. Tusindikize jameni hii pesa. Tusindikize hii pesa jameni. Tusindikize, asante. Asante. Karibu, karibu, karibu. Na tusindikize hii pesa jameni. Tusindikize hiyo pesa. Yaani imetosha kweli. Asante. Asante sana, asante sana. Okay, asante. Iko. Oshemavi. Good. Asante. Haya.
Sasa
Asante DJ. Thank you. Nashukuru wakati mahesabu inaendelea.
Hii walisindikiza.
Tungependa
kusindikiza hiyo.
Kutangaza hivi. Kama unaoa mji huu,
750, kusindikiza ni 750, wacha tufanye.
Mashemeji, kama muko, nafasi hii ni yenu. Na hii sasa hatuna mashemeji tu, wote mnakuja. Tusimama pamoja na nyinyi Chochote mlio nayo tutapokea. Tuendelee DJ.
250.
Bora yo kekureni mkewa kekureni mkubwa, hii nafasi yako. Mare irui bitule wise kekuri kwa sani kwami. Asante shemeji. 1300. Asante sana. 500. Mashemeji wote hapa Murua. Mashemeji. Arai. Asante Kabiwai. Tutusindikize. Omyo, omyo. Otinye tuguk ndani. Asante shemeji. DJ, DJ, kidogo tu. Kwa heshima, nataka huyu shemeji aongee hata tumjue bwana kukan biik kinywanyi inde une. Karibu.
Plus 8,000.
Bwana Yesu asifiwe.
Plus 800.
14,000.
15,000.
Sasa ingine
Ita cash.
na total sasa ya churches. Kwa hiyo subcategory. Yaani cash kwa M-Pesa. So 47 plus 56.
Asante, asante.
Mimi naitwa Dorothy.
Dorothy.
Nashiriki na kanisa ya AIC Murua. Najua kuna wa AIC hapa. Nimeona mama kanisa. Wako wengi. Asanteni sana.
Asante sana. Okay, kabla pastor kutoka, bishop kutoka, ningependa niseme hivi. Huyu mzee, mimi niko hapa nikiwa ndio mwenyekiti, akiondoka mimi naitwa mwenyekiti. Kwa sababu ako katika ile kamati kuu ya kule Trans Nzoia, ameitwa aende saa hizi. So wacha asafiri, aende akute ile mkutano, uwasalamie, uwaambie sisi tuko na wao pamoja, tutakuwa kula mapema kesho. Safari njema.
Bwana asifiwe sana. Nahitaji maombi yenu. Nataka nikimbie mpaka kule, niwaongojee kesho. Karibu niandae, mtalala wapi, mtakula nini, mtafanya nini. Wacha nikimbie nipate hiyo mkutano inaanza saa hizi, kama 40 minutes nitakuwa nimefika kwa boma, na tutaendelea mpaka saa 2 usiku. Na nataka kushukuru kwamba youth meeting ile tulifanya, vijana wanajua mahali tulifanyia mkutano wetu December, hapo ndio mahali tutafanyia mazishi. Preparatory school. Right? Ukitoka Marambach uingie, unanyorosha straight mpaka kwa shule. Hapo ndio tutakuwa. Nashukuru huyo principal, ametupatia maji, ametupatia shule, ametupatia jikoni. Ni mahali pazuri. It's a very clean place. It's a private school. So acha nisafiri, muendelee hata mpaka 8 saa 2 usiku.
Si ametupa baraka? Haya, makanisa chemasuet yote meneng'enekeku 56,950. Tumejaza hiyo tu 50 jameni. 50 tu, ilikuwa 57. Ama namna gani? Asante sana, mbarikiwe. 57,000. Sasa mrekebishe.
Mashemeji. Alafu kuna rafiki Manuel, karibu. Tuko na marafiki. DJ, rafiki mwingine amekuja. Mkiona tunaongea na nguvu ni kwa sababu ya stima hapa. Kwa hivyo ni huyu ni mtu ana connect maneno, sasa waje connect sasa na pesa. Karibu rafiki.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananijua? Kuna mwenye ananijua kweli? Sasa mimi ni rafiki ya pastor. So aliniambia amepoteza ndugu yake, nikasema wacha pia mimi nikuje nimsindikize. Niko hapo na mwenzangu, sijui kama atanisindikiza kidogo.
Kama wewe unafanya wiring, kina Lena, wote watu wa stima, kujeni hapa. Unajua naye ndio huyu ni engineer, huyu ndiye atawaandika kazi. Usipokuja kazi hakuna. Na kama unataka kazi, kuja hapa. Kama unataka tu kazi saa hii, nafasi ya kazi ile imetangazwa. Very good. Sasa peana kazi. Okay, studio.
Wenye wanataka kunisindikiza? Nani mwenye atanisindikiza, please?
Wako.
Yes.
Wapi hivi vikapu? Hawa ni watu wa stima. Sasa tuunganisha pesa. Hapa ni kuunganisha mawaya ya pesa. Hapa ni pesa. Anasindikiza na 200 kwa M-Pesa namba, alafu mna record. Hapa ni stima. Stima channel. Wacha analeta simu. Yaani ni hamtaki stima? Huko hawataki stima. Fanya jambo jameni, stima iko mkono, iko mkono, iko mkono. Hamtaki stima? Je, unapewa hiyo stima, enda unganishia huyo mama kwa jina la Yesu Kristo. Hapo kwa jina la Yesu Kristo stima ingie. Katika jina la Yesu Kristo stima. Stima ingie. Hawa sio hawataki stima. Katika jina la Yesu Kristo stima. Enda huko katika jina la Yesu Kristo stima ikuje. Na wazee, nani anataka stima? Nani anataka stima? Stima, stima, stima. Tafuta stima huko, unganisha mawaya. Stima. Hakuna. Stima. Stima katika jina la Yesu Kristo ingie kwa manyumba ya watu. Ni serikali, stima kwa kila mtu. Karibu. Asante sana, asante sana. Haya, pigia hao hesabu yao. Asante rafiki, asante marafiki. Endelea kutuunganishia stima. Tukiwaita sasa mnatuwekea stima kwa sababu tumewasindikiza. Asante DJ.
184.
Okay, tangazo, tangazo, mashemeji. Mmefanya kazi nzuri sana. Omoke preno mene sine ndene pa kilabaso gonde nisije ndeketoa iteke. Shilingi 8,850. Sasa hii 150, si ni 150 kwa mjini?
Ifike tu 9,000. Hiyo kikosi nitawapiga fine. Mnasumbua chairman anaenda mkutano. Driver, driver, driver Roba, ingia kwa steering, gari itoke. Wengi wamejaza shilingi 200 hesabu. Wiring. Watu wa kuunganisha stima kila nyumba, kupeana pesa kila nyumba. Ama namna gani? Saidia hao tu shilingi 10 peke yake ndio nitangaza pesa yao. 10. 10. Nimeona mkono imeenda kwa mfuko. 10. 10 tu. 10, leta 10. 10, 10, 10, 10, 10.
Haya, haya, haya.
10, 10.
Pale.
Lete.
Bado shilingi 10 peke yake.
10 tu.
Haya.
10 tu. 10, 10, 10. Wiring wanataka 10. 10, 10 tu, 10 tu. Watu wa ukitaka stima ile haikatiki 10. Leta 10, stima
haitakatika. Shilingi 10 tu peke yake.
Leo 10, stima inaenda 10.
Sawa.
Stima ile inaenda katwa. 10, 10. Stima
Haya. Wakati chai anaendelea hapo. Chentelezi. Chentelezi, tunatembea pole pole.
10, 10, 10.
Haya. Pole pole. Tetemee Bwana. Tetemee Bwana. Ili tuende pole pole.
Asante, asante. Asante, asante, asante. Asante. Haya, mahali tunaenda karibu tunatambua mashule, lakini ile jamii yangu ya karibu wameniangalia, hii pesa inawasumbua. Tena kariryo mising nekikakibor mama. Kaikakibwa mama. Kamikitab Kabaron omitab rode yokwana. Kwa sababu mtu akiongozwa na mama hapo.
Asante sana. Chentelezi. Tembea pole pole.
Pole pole mama, iko ndani ya mwisho kewa na tapona. Ingeteswa kabisa kinibamnyaye umo sasa.
Haya, pale. Mziki hapa. Wakati mama anaingia hapa katikati. Naona upande mwingine wanakuja pole pole. Haya, hey. Yaani Chentelezi jamani. Twende pole pole. Chentelezi. Wakati wanapita katikati, wanapita kwa mlango katikati, akiongozwa na madam pale. Madam anaongoza kikosi. Madam anaongoza kikosi, akifuatiwa na ndugu yake pale nyuma. Namba 3 ni mama pale. Namba 4 bado ni msichana boma hiyo hiyo. Namba 5 pia bado ni madam pale. Haya, asante sana. Wanazunguka katikati ya uwanja. Wanazunguka katikati ya uwanja. Haya, sasa wanasimama. Haya, haya.
DJ studio. Akose mutyo ngakun. Ni uchambiane ni simbolo ng'ometoshekab biik.
Na tusiondoke, iko chakula. Momo. Tundoi sine sait age ye kubamwai ndele ng'o nora ing'oi. Kakoiman ng'o metit nenyu makekas.
Wanyake Yesu boisietab ra, boisietab Moses kutoka hii dunia, na tunajua mahali ameenda, na alihubiri kuna mahali wanaenda. Kwa hivyo mi nasema mubarikiwe wote mwenye mmekuja, tulie ndugu wetu Moses. Mi nimesimama hapa, mimi hapa, hii mji ni kwa baba yangu, msichana ya boma hii, kijana yangu mkubwa ndiye anaoa, ndio umeona na ndugu zake wamesimama. Mimi tena nimesimama upande ya Moses, ni ndugu yangu. Arap Korket pana Moses. Tupcho bo Momo. Wala aret Kapchebos ata ndakamite yu. Ndakakubwa iti kosungukana. Chone Momo Kapchebos kamuke. Chuma. Kikasa mwongen kaba kachan sambet ya arira kamwa kole kesaisa. Kunyo kacha saisai ngebon Moses. Ne tabia bana. Chachan mase bota mo marisa wa tonya de ko ba ke ba maris pa mgabrastu. Kya bun man dene ke tuche. Kajo ya. Mama Mungu kajo nde 6,000. Nyorire nonga mi kaba mwai kai kune tabia jiti ko bati angu jo wirwombo kidogo.
Studio.
Kokonan tingani.
Studio.
Anja kamjosa chimite chepto kai.
Studio, ako wapi?
Okonene tuguk neki. Anja kamjosa omita nopo chochi, chochi.
Kati ya muziki tuendelea. Mama pia anaendelea kuomba mchango, kusema msaidie, msipe chochote ulicho nacho. Anasema msaidie chochote unachojipatia. Haya, pale anapewa. Pale anapewa, anasema nimeshika. Pale anapewa. Anasema tafadhali msaidie. Ili uweze kupata. Anasema nchini kabisa. Anapanga pale kwa meza, anasema ndio yangu. Haya, asante sana. Haya, Janet Alezi. Tutembee pole pole.
Pole, pole yaya, pole yaya, Pole yaya.
pole sana mama yetu. Asante sana.
Haya. Ninga nyonde taka nyimo kusapote. Ini mbarap Korket. Mara kas ching'etos kumurenik. Mbarap Korket. Sasa mangeten mang'ai kine. Wale kina mama yetu. Yo kesichen en bo Momo. Cho kapko mbarap Korket nang mai kunyoto tu. Ko bicho bane. Chono iba. Itinyo mbarap Korket. Arame yo ingeten arap Korket nye muron kani bichoi.
Aronget arap Korket de unyi mang'etos biko. Biko cho rupche. Yaani ke rupcho, rupcho bo Momo. Wang'etyo no. Ke mita ko so komeche kekurok. So. Aya, mi kutwon. Weka sauti DJ, sauti isikike.
Kuja kwa sasa. Kuna mwingine? Nataka watu kina Mtati wako wapi? Kina Juma. Haya, nakuja. DJ, DJ, hao ndio wameingia. Na master of ceremony, you can come. I think these are the ones who have come for now.
Kongoi arap kachorire ng'etab konga tokot kokwak ine.
Kikaste Yesu. Kikaste mising. Kamwa kile mutyo mising. Bondet nywani ni arap Korken ko shemeji wani, lakini mzee wangu ni Mos, akamnyana. Sasa nimekuja kwa niaba yake. Nimetuma kwa simu shilingi 500, 500 ika.
Piga makofi.
Bwana asifiwe. Asifiwe.
Ndominye ng'ung soi meken kutin nyomet ng'wony nebo ane kuno.
Moses ni ndugu yangu. Mama ya Moses na mama yangu wanafanana. Bwana asifiwe. Na asante kwa kukuja kulia na sisi. Nimesema ni asante. Na nitatoa shilingi 1,000.
Kikaste Yesu.
Sasa msiandike hiyo ya simu, msiandike.
Mani kimangatani ng'alek chok kura kemwa baba arap Korken. Kiangatani baba ken bomchi baba bana ngirubuke ko Mos. Sasa Mos niti ng'orep kino mnyana Mos kakonech kasit sasa keng'etyi acha kwechito king'ete nini. Ndene kokata keik kochoto.
Kongoi kabisa, asante.
Alafu arap Korken kekure Peterson ako mgonjwa na ametuma shilingi 2,000. Asante.
Asante kanyalo, kanyali wonyi shilingi 1,000, asante. Kongoi bara Momo. Asante, kebeti kunyoto. Akombe chebo Momo. Sasa bondoni keiyo ibatayu. Bas miki network haraka haraka. Koni tot chiki ba ajabu. Mekiki kakasema terkini. Sababu mi aje kike kurongo ni mama. Nengi kakuja nekwa ni hapa ya wengi kapurwe chut mut kini magetwe kitande mutai. Kinyo kacho bondoni na bondoni siba kuba mai sasa meche kichobanak kuona undo. Robo kubatende kidogo. Haya, DJ kidogo. Huyu jamaa tingiki ni kingi jerikingi mwenyewe, kwa sababu tuwe na mtoto yako boma hii, sisi tujitetee, ndio mutai mo prepare on file. Haya kapsile leta ke kro kusema tuweke mre. Ami kana tuweke kasis bondoni.
Muziki tu pale. Wakati waya inakatika pale. Kwa muziki sasa.
Kapsile leta ke.
Wakati waingia hapa katikati Wanapiga gwaride katikati hapa.
Tumetingiza kwanza. Jameni, jameni, jameni.
Kwa kusindikiza.
Jameni. Haya, kapsile. Haya, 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 haya. Mpaka huyu mzee atingike. Asante sana, asante sana. Mpaka huyu mzee atingike. Hapo ndio sasa. Haya, karibu atingike jameni. Karibu atingike. Karibu atingike. Kapsile. Hapo.
Atindike tu. Sasa ngani lori. Lori kidogo. Hata kwa
Haya.
Lori.
Asante sana. Kwa hivyo
Asante Haya,
karibu sana. Mama wetu, naona anaingia hapo. Karibu sana mama wetu. Hatimaye njia ni telezi, njia ni telezi, lakini tutafika. Asante sana, asante sana, asante sana. Haya, anasema mama ashike pale. Asante sana. Tukiwa tunangojea.
Kaniset.
Yes.
Kongoi mising. Kongoi kabisa. Kaniset keyongyi sakwet nebo mwenda zake. Kikotupcho kapkalo bichu kikasta Yesu. Asote timon yenyunye sasa. Makomwa kila chi kainet yenyi bo bichu sikiketyi wawanyani.
Basi, kikasta Yesu, kikasta supa. Amwoe kole apirchini Yetindet kongoi mu boisionichu tugul kwa sababu ine nyikiyeye angu ine nyinomu. Kikasta Yesu. Achek kama kipkosobe, chitab korotik ketinye meno Yesu. Yo kakobun betung'ung, kakobun. Kicham komwoe gogo kole yo kakityach karin kichit mekitiny. Kikasta Yesu. Kianamda ngani ng'olyondo noto. Aye kwani sangenitab Lydia, gogo Cheptoo na mbarikiwe.
Basi kikasta Yesu. Amwa le family ni mutyo, amu ng'alechu kwesuchech si kawaida. Kikasta Yesu. Ambiyu, sangaja nyikimite kai, amwa le mutyo mising, kakepwan kachek kekutu kochoto.
As, asote kang'alal, angelende karetyi ng'weny, komwa ile, oh, so generally mamwae kile mutyo kabisa. Atambona mwenda zake. Kuye kingetuye, kukurobit kila mama. Mbicheshen yenyu. Ndanu bukai akarke ani chito age nyekele kiwetu hoteli, Turkanindet age. Kuna nini? Mi githeri ko chai. Mi kimyet ako pendo. Mi kuna wali na kuku. So mbukai amite ani kadhalika. Kuye kokas kemwoe kole amite kibang'ai, mi chepto yu, ong'i, akoi. As, kimite kemite kwenye yeyote, kachone cheshen yenyu. Cheshen yenyu, kutupcho ako cheshetab biik, ako nani, kimamanyi Morolik ako. So, kachone yoto. So, chakaungan kakomba chepia. So, ole kachonde iwe, ma atongosani mun ani profile. Akase kole ke profile yo kemwai kiye kekon. Nyie sait age kis.
Nyinyi chebo naritoli chitab. So man kawacho kasiswe ninyoka kabo kira kenyit achek biikab Shuru. So ka lazima aita ng'alekab biik. So bichoto ng'erinech koberurok.
Piga hao makofi. Kitambo kono.
Kikaste Yesu. Kajone jaka tugul kablenyi. Na mbarikiwe kwa tano. Bas, kikaste Yesu. Hata nakapsila kiajono mano kajone ng'alek chemi yote. Kikaste Yesu. Majakas pakla kacho.
Haya. Asante sana
Asante sana studio. Asante sana studio. Tunaelekea, tunaenda vizuri. So tunakula tu, lakini pesa ikuje kuje, mos mos. Si ndio? Sasa iko generation imekuja, yaani kizazi kipya. Wana kizazi wanajiita Gen Zs. Lakini ile jina ikuja ati ni Gen Zs, iko sababu. Na kabla sijasema hiyo sababu, wote ambao tunakusudia kwamba tutasafiri kwenda kumzika Cheptoo, twende safari ya kwenda kusindikiza ndugu. Tuna basi ya shule, za mashule, nauli ni shilingi 400 kwenda na kurudi. Deadline ni leo jioni hii, shilingi 400. Asante. Mkiwa na hiyo program, muone Mwalimu James, Mwalimu Kidimo. Asante. Haya, wana Gen Zs, hiyo jina haikukuja bure, kwa ajili ya masomo. So tunaenda institutions, tunaenda mashule. So studio, kisaptoi biik mut chano akoi mut. Walimu na mashule, tukuje tu safari moja, tukiwa hapa tumejipanga kulingana na mashule. Mashule. Chairman, shule Ikitangulia. Wacha nisindikize shule yangu hapo. Mwalimu, leta hao
bwana.
Ama
wakati muziki inaendelea, ni awamu ya walimu sasa kuingia kwenye jukwaa, waweze kupiga gwaride hapa katikati. Walimu kama naona tayari wawili wameingia katika jukwaa, wakizunguka hapa katikati. Naona madam pale amekuja pole pole. Sasa ni awamu ya walimu. Naona wanapatana kwa wanasema, "Twende sasa, twende. Tunapeana nini?" Akiongozwa na mwalimu Barasa mwenyewe mbele yao. Asante. Asante sana mwalimu, nasema ni sawa. Haya,
asante. Asante, Kisoptoi Barasa mutyo.
Asante sana. Haya. Hawa ni walimu sasa wako katikati, wakitembea pole pole hapo ili wamsindikize mwenda zake. Wako mchanganyiko. Kina madam pale wako hapo. Wanapiga gwaride katikati. Wako katikati hapa. Wakati wa walimu sasa kuweza kulia mwenda zake kwa njia ya kutoa. Wakati waya inakatika pale, hata hapo chini pale, anza kucheza pole pole. Aha. Naona waya pale inakatika. Njia telezi. Njia telezi. Mwalimu mwenyewe Barasa, labda kama utakuwa na neno kusema kwanza. Ai.
Asante, asante, asante. Nafikiri nafasi hii tutachukua tu, bora ni hiyo wing ya elimu, si ndio? Kama wewe ni mwalimu, kuja huku mbele. All teachers, all teachers, please. Kama wewe ni mwalimu, njoo huku, alafu wenyewe wanajua protocol. Walimu wote wakuje. Walimu wote. Na ni wazuri sana, wamefundisha watoto.
Ni telezi, lakini tutafika. Tembea pole pole. Haya, haya.
Asante, asante studio. Acha mwalimu wangu hapa aongoze hiki kikosi kwa sababu wamekuja kutulia. Asante mwalimu. Wewe, mimi najua protocol yetu. Na sasa kusaidia.
Kasta Yesu. Amen. Kasta swak. Tumejumuika mahali hapa si kwa furaha, ni kwa sababu ya majonzi na huzuni mwingi ambao tuko nao kwa ajili ya mchungaji, mtumishi wa Mungu ambaye alimaliza mwendo wake hapa ulimwenguni akaenda. Nasi tunamfuata, si ni kweli? Nasi tunamfuata. Kwa hivyo kabla sisi hatujaweka kitu chetu hapa, wewe mzazi uko hapa, kama kati ya hao wenye umesimama hapa mbele wamewahi chuna mtoto wako wakakaa chini yake tu wakimwelezea kitu, wewe ndiye mdosi wetu. Hivyo sisi nataka tuwe wa mwisho, lakini wewe mdosi wetu wa kwanza, tunataka uwe wewe, tafadhali. Na ninawajua uzuri, tunawajua wote.
Anasema sasa mnipe, mnipe. Haya, naona wa kwanza pastor amesema njoo hii yangu.
Hello?
Haya, sijui pale nyuma.
Yule anashikiwa na roho.
Mtu akifanya hivi najua uko unatoa, sasa mimi nakukujia tu.
Naona gogo pale anasema mimi sitaachwa nyuma. Tayari. Anasema niko tayari. Wacha nipeane. Haya, asante sana. Gogo anasema ndio hii yangu. Pia pale Mama Beno anasema
Kumbe huku kuna baraka nyingi
sana. Haya, asante sana.
Bas, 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 bas.
Pale nyuma Mama Sharon.
Usitingike, ukitingika najua unaniita.
Haya.
Tulia tu.
Yaani jitelezi. Wakati mwalimu anasindikiza pale. Naona mwalimu kusunguka sasa, anasema
anaanza asante sana.
Wacha zunguka sasa.
Asante, asante, asante.
Huyo mwalimu anaanza sasa kutembelea. Waombolezaji anasema mlipe tafadhali. Mlipe. Anarudi tena anasema mlipe tafadhali.
Halo. Hataki kuchukua muda mrefu.
Asante sana.
Sisi huwa tunafundisha kwa dakika chache kabisa. Sasa tunataka kuwa time conscious, tumalize kwa wakati alafu tuende. Sawa sawa. Kwa hivyo na kuna walimu hapa vitengo tofauti tofauti. Kuna walimu wa shule za zinaitwa comprehensive siku hizi, alafu na kuna senior school. Sawa sawa. Kwa hivyo tuanze na kitengo cha comprehensive, tujitambulishe, tutaje tu majina yetu, alafu tuende kwa senior school pia wajitambulishe, na baada ya hapo tutaweka kitu chetu hapa na kisha mnaturuhusu tunaenda. Sawa sawa. So wacha tujitambulishe tafadhali. Tujitambulishe walimu comprehensive tafadhali.
Okay, mimi naitwa Joshua Kiboi, nafunza shule hapo.
Na unatambulisha pia na shule yako tafadhali.
Toiyondet JSS.
Tuendelee? Tuende tu hivyo tu. Ukifika kwa senior unapitisha, sisi tunajuana.
Naitwa Elizabeth Kiboi, nafundisha Toiyondet.
Aha, sawa, twende. Unaona vile tuko disciplined. Sasa watoto wako wakienda kombokombo, unatuuliza ilikuwaje na huyu.
Chemosit Alex, Simotwet Primary.
Mdogo Monica Cheptonon. Cherotich Wendell, Cheptonon. Kiboi Lydia, Toiyondet JSS. Chepkurui Carol, Cheptonon.
Chesang Bridget, Cheptonon.
Naibu wa mwalimu mkuu St. Peter's Kibuk.
Haleluya. Na huyu mwenye anaongea huyu anaitwa Barasa Job Hisa, Cheptonon. Senior school.
B Kiplimo, St. Mary's Kibuk Girls.
Elijah Ndiwa, Cardinal Otunga, Sichei.
Nani amesalia? Tumeisha. Sawa. Sasa wacha sisi tuweke kitu chetu hapa na kisha tuende tukae. Barikiwa sana. Utuweke kwa
Haya, muziki. Wakati unaendelea, muziki inaendelea. Ama wimbo pale, muziki tu. Haya.
Haya.
Wakati muziki inaendelea. Kidogo sema ngoja.
Okay, asante sana. Shule ya Toiyondet imenituma hapa na shilingi 730.
Na shilingi 500 tayari ziko pale. Tayari ziko confirmed.
Asante sana.
Aki mubarikiwe sana. Najua hii safari ilianza vizuri na itakamilika vizuri. Sasa transport hata tukileta kesho asubuhi msitufungie nje. Sababu vile tumeanza safari mpaka tukamilishe. Haleluya. Tukileta hata kesho asubuhi, tafadhali transport manager, usitufungie nje, lazima tuende, tulie pamoja na tumalize vizuri.
Okay.
Barikiwe sana.
Asante walimu. Maliza. Tuna wale tunaita makanisa mengine, tusiwaache. Labda wewe ni mtu wa kanisa na ndio umeingia nyuma. Makanisa tulikuwa tumeingia. Tuwekee wimbo kama kuna kanisa yoyote ambayo tumemwacha. Hata churches, apart kwa wale walitoa.
Wakati wa muziki inaendelea, kama unajua umekuja nyuma kidogo na unatambulisha
Asante studio. Asante studio, tu cooperate. Okay, natambua uwepo wa marafiki zetu, majirani zetu, wenzetu kutoka sehemu ya ng'ambo, familia ya Kapchepkurui, hata achek kemwokin mutyo. Kobot Moses, na ni rafiki na ni ndugu wa karibu, so karibuni. Nimetambua uwepo wenu. Sasa mahali tunaingia, okay, asante, nilikuwa nimeita kanisa. Tego ibatiende kirok DJ, ngete sasa kwa mbinguni biik chu. Nimesema ni moja, mbili. Kama kuna kanisa lingine ambao wamekuja nyuma, tunaelekea mwisho mwisho. Kanisa lingine lolote lile. Kanisa. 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 Kanisa.
Asante
Punguza watu hapo. Punguza hapo watu. You are not cooperating. Pakafu tena saa hii. Karibu ndugu.
Asante, asante mwelekezi. Mimi tu nimetumwa na mjumbe ambaye ni kanisa la Catholic ya Simotwet, na hii ndio ujumbe yake amenituma nayo.
Piga makofi.
Makofi
Mzee William Cherop Kenya.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nimetumwa na kanisa la Star chini ya Bishop Sikirie. Haiko karibu, lakini M-Pesa itafika,
Asante. Asante, piga makofi kwa kanisa yetu mlio na sisi.
Asante sana.
Wapendwa katika Kristo, hamjambo?
Hatujambo.
Hamjambo tena. Nimekuja kusimamia kanisa letu la SDA Korbong pale ng'ambo kwa jicho. Nimetembea na shilingi 1000, mtapata through M-Pesa.
Asante, piga makofi, M-Pesa hapo. Karibu, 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 tusindikize. Tuendelee, DJ.
Wakati muziki unaendelea.
Asante, asante. Kuna mgeni ambaye amesema hii maneno imeenda, ndugu yetu ameenda, na akasema bwana yangu amenituma, hata kama nilitoa kama msichana ya Kapsile, majano mwiki basande were bokuno bagro nyone yunise ya mutini sasa. Haya. Hata watoto wake. Tusimame. Ibana Kapsile neye. Ibana tukab Kapsile neye, boje kama. Bana kabio no bana neye. Obono bana neye.
Somo mwenye nasoma kwa hiyo watu mingi.
Karibu
Acha faida kani kamisi chepto ni ng'alechu koni chonde bane ndoni chonde bane ko tinga kitweni karibu yani.
Kikaste Yesu. Are, abarani family la kasilo. Rai, chichang zaidi mengada. Ata ke sherehe age tugul. Bila jo li mene je. Ya mengada. Abo ali kai. Are bani.
Borna gei.
Ngeta ba.
Kono ang mwani. Halo, studio kwa meza. Meza, meza, meza kuu. Treasurers, treasurers, a minute, a second. Treasurers, treasurers. Kamwa chebukini. Meche kongat biko. Ingat mana kini wongo, kirubo ng'o, ng'awake. Yowe sakwek mosote chepkong'at, okwana kang'on okwana banei. Omuche kinawa sakonu teke kimi chepchepchep. Tokono tiendo neye. Okochi bana kokeny. Omuche omwech sakonu teke chepto. Bas, bas, bas. Iskono chepto bo, nomre kitu bana tu. Umezuia watu. Chukua. Okay, asante.
Asante.
Haya, kitengo ambaye tunaenda, tunaenda wasomi. Mwenzangu, hata wewe huwezi ongea ile kitu bila masomo. Biko tugul ko wasomi. Angi biko managers ng'onoti biik chemami warunye. Meche tuguk. Sasa masom chorwenyu Titus. Toko ndo kitengo noto mecho sina ng'alek cha ameche. Lakini ameche ndo kui kikes mene ko murani. Wewe ke sisi ndio wasomi. Kitebe ngenyo noto. Nokisoptoi. Noto. Hata chepto nungo chepto bai. Kisoptoi.
Haya. Sasa tukija kwa ukuta sasa.
Kongoi.
Bai kendo biikyok, familitab Kapsile, kolatyoshek tugul, amu kainetab Yesu kasbai kochomune. Kemwoe kochomune. Kokwenetab bia, achek chekong'etwech. Ndo kakekwara chekikurupchi Kapsile, okany kinomchigei bana. Kakemwa kina biko cho irunye mahali. Okwana bichi ngatok lazima mano wika kacho chi kwa capacity yake kakobote. Lakini airunya mahali jo. Amache mana akurchi uya ngatok ngatani kwanza ne toiwondet koksiro akeno. Toirunye tukun angete. Tokakas kama si amache mana akur nget ukiwa mwalimu, ukiwa askari, ukiwa nani, kuja tu mbele. Ake kwa nafasi. Ai, mwalimu ke.
Wafanyikazi wa serikali wa ngazi za juu na chini.
Karibuni, karibuni tafadhali.
Ngazi ya chini.
Jomba, nakupatia wewe hapo. Huyo naona hapo ananiangalia.
Wafanyikazi serikali ngazi za juu na chini waweze kuingia hapa katikati.
wa Bwana
Haya. Tafadhali.
Akemache mana besya, akemache kinget, akemwa kina wafanyikazi ya serikali, kikoberurech cheite. Yokina hata mahali, joje mwa kina mutyo. Mukitengon yo imite. Tokenya koritu rati. Sakumwa tingo, ama kumwa mwa jijabu. Aya, teko chon bo mwisho.
Haya, muziki. Muziki inaendelea. Inaendelea hapa wakati tunangojea serikali wa ngazi za juu na ya chini. Hata mimi sina mwanamke, lakini napenda muziki.
Bas, kanyo koritu bichu. Tena kwa niaba yenu. Nichi kakokwatai. Nakoborgei, songet kina kakemache kiborgei.
Kanetindet kakaborgei saino. Mutyo mising.
Asante. Kekurenan Titus Chepkurui. Ayobu askarindet. Kang'arachan ko sana. Cham kekure mana askarek kikwatai. Kamita kastoe kasio minyi kekure ono kakenyoru nafasi nitengi lakini huyu mami. Sasa kwa niaba hii watu yote maana mwana shilingi 1000.
Asante sana.
Asante, asante sana. Wanabiashara, hii serikali hustler. Hustler, hata kama unanyoa kinyozi, hata kama unauza mboga, wamama mboga. Watu wanabiashara.
Kama unapenda mwenda zake.
Hakuna wanabiashara. Wanabiashara.
Tegemea maombi tu.
Wanabiashara, usidharau hiyo biashara yako. Hiyo biashara ni ya maana sana. Hata huyo Sisi ni hiyo biashara yako ni ya maana. Yeye hata huyu yake mbili iko. Wana biashara. Sasa ikasema haya gari. Akakasa wana biashara, unauza hoteli, unauza nyumba, unauza mboga. Asante, asante, asante. Karibu mama.
Kanyakuritu biik kole kakemwa le ialda ingwek isheng'ung. Kazi ni kazi. Ama ng'wae le amite barak le la sijui baadaye. Kama unajua unauza mboga, hata mimi nauza mboga. Karibu niletee hiyo 10 bob yenye imebaki. Alafu kesho yawene gini ya tu. Hello. Wekea wanapokuja, nahitaji pesa ya wana mama mboga.
Asante, asante wanabiashara wanapopeana. Unajua hawa ndio walitoa na rais juzi pesa. Kwa hivyo asante kwa hiyo pesa mingi sana. Mbarikiwe wanabiashara mpaka mshangae. Kwa hivyo hawa wanatumia pesa vizuri na bado tunawauliza mtumie vizuri. Na kitengo ambayo tunaingia karibu na mwisho, tuna mzee mmoja ambaye aliokoa hii area na dunia hii yote, peacemakers, wana amani. Nataka tumuite Mzee Henry akiwa ndio mtu wa amani, rafiki yake Cheseto ni baba wetu hapa kwa Kapsile, na yeye ni baba pia kutoka area yetu ya Chepchabai. Kwa hivyo Bondet, ketomboni kabisa, kiona arayu, angede kejongi sawa sawa ngijonde kikosi nyangu, kwenye kejonde, bara bokwa bondoni, lakini bondoni ndo komite roshet kongoi aboni, mutyo.
Bas, kongoi aboi. Mamwae kiy. Mutyo, amu biikab Kapsile amu kikotok. Ase ketinye biik tugul ng'wonindo. Mana hata kimuch kebwa tangu ayin amu ng'alekab kamati. Kwesuchech ngecham ko bitono, kokibot sanganyu. Nikiking'ot nyoto nebo lakwetab Chepkurui nebo mwisho nyoto niking'ot nebo Kopchi. Sasa kotuiyo ng'alechu, kemwa kina akoi kebwa kemechigei.
Kapsina koemechech ngachek yo ketinye ngachek ng'alek amu bitono. Inyi makemwa mamwae kile mutyo. Emechigei kunyoto ng'alekab Mungu mebire kepongoni achek, pongoni Mungu kunye. Amwae kile mutyo mreji. Huyu Pastor Moses ni rafiki yangu sana, lakini ara kenenjine wi achek makupongoni mutyo, kuwa tu ngumu, hakuna namna ingine, ni kuvumiliana. Hata sisi tumevumilia osanga nyota nyeteke kese, lakini hakuna namna. Yake kunde mwaka 105 tinge 105 sasa makingete niwendi kine sikunde choto korom tinye kachonde kani kidogo amwa kene kaikai kechwechigei. Reji, hata kijana kuja tuweke pamoja. Reji kwa.
Basi huyo ni ex-councillor, ndio pale anasema kujeni tu tutoe yale ile tuko nazo, chochote tuko nazo.
Basi mako akiwa na 300 Kisumu.
Amesema 800. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Basi, kongoi.
Asante sana mzee. Asante sana.
Pamoja na MCA wetu, karibu sana. Karibu sana chief. Karibu sana mama wetu pamoja na chief. Asante sana. Karibu sana MCA wetu, mama wetu.
Huyo ni mama wetu.
Pamoja na chief. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Karibu. Asante sana. Karibu sana.
Asante studio. Wakati mheshimiwa anapoketi, tunasema karibu. Kama jamii tunasema karibu, chifu wetu karibu. Asante, tuko tunaendelea mzuri. Mazingira yetu iko sawa kabisa, tunashukuru. Kwa hivyo kitengo ambacho tunaingilia sasa ni tuna ndugu yetu ambaye anatoka mbali sana, lakini kabla ya hapo naona shemeji wangu yuko na mimi hapa bega kwa bega. Karibu.
Kongoi Kapikoi, mutyo kabisa. Ibon mkewa. Kang'wa bondet kokenabat kabisa. Mchana amwai kongoi mbukanamchi noetab kei nyitei. Kanam anum kani kikisich. Nikameche apire pole. Mutyo kabisa. Mutyo kabisa. Mutyo.
Asante sana shemeji kwa hiyo kitengo. Kwa sababu ya umbali, nataka ndugu yangu David pia akuja hapa, ijulikane Kapsila tuko tuna sehemu mbalimbali, tunatoka mbalimbali. Labda angependa arudi, lakini kemita kasine araba nene mradi tono kuketi nguvu. Karibu. Patia mimine yeye baraka.
Tujae nguvu za kukutukuza, tukazieleze sifa zako.
Moyo. Asante DJ, asante, asante.
Kanisa andalizi pamoja na familia na marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa David Cheret, ninatoka sehemu ya Namorio. Nataka niseme tu pole kwa familia na wote. Mimi pia nimekuja kulia pamoja na familia ama ukoo kwa kitu kidogo hapa ambaye nataka nitoe, na nataka niseme Mungu awabariki wote ambao mmekuja kulia pamoja na sisi. Majama akina mutyo sana. Kwa wote ambao mmekuja, Mungu awabariki sana. Kongoi, sitakuwa na mambo mengi, na kitu kidogo nimeleta hapa, nitatuma kwa simu hapo. Karibu sana.
Asante members, 1,500 inaingia kwa simu. Kongoi hapa. Asante sana, asante sana, nashukuru sana. Haya, marafiki wote sasa, kama wewe ni rafiki ambaye hujakuja, ati tuko tulialikwa, marafiki, majirani, studio tuende. Nataka marafiki na majirani, studio tuende. Alafu hiyo inaumiza hao watu wamekaa tangu asubuhi kwenda hivi, tafuta ile ingine ya majirani, marafiki, wakati naelekea sasa sehemu ya mwisho. Asante. Asante mwenzangu Bajenge, una yapi kwenye studio?
Asante sana mwenzangu hapa. Naona tunaenda vizuri. Tunajua tutamsikiliza mwenda zake sawa.
Na umeona kina nani kwenye sehemu hii bwana? Wageni ambao tambulisha wale wamewahi kuja.
Asante sana. Hapa nimeona na mheshimiwa wetu, mama wetu Joan. Sasa chini pia wako hapa. Kwa hivyo asanteni sana, tunangojea tu chief labda atupe mashauri pamoja na mama wetu ex tayari ashaongea. Asante sana.
Asante mwenzangu. Majirani, majirani mahali mlipo, tafadhali haya, tuwekee hiyo wimbo majirani. Majirani, najua majirani wa Chepterwai wamekuja. Majirani, hata kama umetoka sehemu gani, wewe jirani. Mashanga, wewe umetuma na rafiki, karibu.
Aje majirani sasa.
Majirani, karibu.
Nadhani hiyo ndio ya mwisho ama kuna kitu?
Karibu na mwisho, karibu na mwisho.
Karibu na mwisho.
Yes.
Majirani, Majirani, tafadhali.
majirani. Majirani, majirani. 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 Asante, asante. Asante DJ. Asante, hii tuko tunalia. Asante mwakilishi wa mjumbe, karibu. Okay, sehemu ambayo tunaenda sasa ni utawala. Tunaenda sehemu ya utawala na utawala mi koikab koki ne chesakab kok. Procedure yetu ni hiyo, tunaanza tena iko nyumba kumi. So momonde ke mito bo mami mshahara ndogo mo kwa mira Chemogechu, Chief. Chief, karibu sana, kakesiwe. Ara merecruitan kany nakanak. Kui mi metra Kapsile ama mi bondetab komba agenge. Kasomani kwa ruhusa yangu, kwa niaba yangu, ndeka mesira naki. Sakwamchikei mshahara, ndene. Ndene, kuyange to protocol. Mite bichoto sine iti, mite iti. Chief, utawala. Ngikur tugul bana, unyoke karibu orobok kwa chief amunde. Kapkirobok, kenya na jambu utawala ndene, kongoi mutyo araba.
Bas, mamwa ile mutyo. Kui kokibwat pastor, akase omet pastor, kesir le Pastor Moses Sile Cheseto. So mamwa ile mutyo, kwa sababu mchungaji kupotea si rahisi, kitu rahisi. So Kapsile mamwa ile mutyo. Ake kwanga ile kilo bate. Kami mwe, Humphrey biu le kwe kapko. Ekure mana tukucho mshahara, just a stipend. Stipend ko kita ni mani mwalimu. Wana meso ko, kuya kasi biik choke sai, mele kisar mkasa. Mwae so na me konso mkasa. Stipend sige lafta lare, wala ko kita kai sai. Sala karam kije sana pale ke longi ni karam, pale shati ni karam, bas kuto. So, mai mutai kana bona me ko, la kui ai wa mkasa pesa sasa na kefuta. Acha, we shall maintain them. Mjambo mkasa, ama kefuta nosu. Maanga kwe kidogo kidogo, kidogo kidogo, kidogo, bas. Maya sema kwenda kore. So, mamwa la mutyo. Nebo aeng, ngete meche sakochi mheshimiwa, ameche kana mamwa agenge, ka numuchi kane kidogo, angetestai. Nebo rat angete ameche pastor, korashem, kunyo korasom lang, ni karam, kurobo ropta. Kameche tosom ni karam zaidi. Kamda rupchine tura internet bwana Pastor Chemasuet. Kete kamida rupe imde ubire, unye kerubire nano mbio. Kam ke maana yoro sana. Kameche tosom pastor, kotoshem bana, kasa ni Mungu pe kita age tugul. Kore sai kekas mas miana, lebe tie mi mbaret. Do kesa no mreju. Lebe tie mi mana ki. So kitu muhimu sana watu waombee, kesomchi bana karam, kutuny karam sana. Yo bare mage kutuny maka kesho. Mi ko maut paka nanya hata bege nyo. Au kana buko muna kumage nyo. Yo ibu kimyet mesa, kukonyo ko mesa. So watu muhimu nani? So watu waombee sikati roba ropta. Sikecham makande. Ketile koyi. Chandi chono mosoko. Alafu itatusaidia sana. Ndio menyoru mnyani kukirip, mi mana mnyar. Lebe tie kore oni bate mi mana mnyar. So, kita binya meja som kole pastor kesomchi, ang testai kore. Nebo letut, angete mi chorset, nyo komach ketestai nebo tuga. Mache kekas le kerib koret, watu wa mambo ya wizi wapunguze, angeba ng'alek alak. Kinyo, Bwana Humphrey, kele kandem kidogo biu, kamengana konu, alafu baadaye, meche atach MCA kong chukamut, as angetestai. So, ameche Madam MCA, ndo kami daktari? Daktari. Mwou kuiu, sikomwou chito, daktari sikong MCA. Kameche kidogo daktari. Bro, mwangi.
Kongoi sana. Mutyo mising biikab kai Kapsile. Bondo nekoru ko mama. Tinye kachoyu kama mjomba. Kakeng'alal ako mheshimiwa king'o kile. Kakeng'alal ako bishop. Bishop. Kinyanget amana la kamwochi ine. Kinye marupchi. Ye mazishi ki Jumamos. Marupchi. Apirchi bishop kisana la komwa ine sikiwou. Kinye mating'ani ng'alek chechang. Akurane kai kamama. Chito chokure kamama kai kicho. Ne ka marehemu. Nakure marehemu na. Sote ating'ani chechumbi. Kikonynon. Ak sote kinget amana biik chechang. Nyo chebiang kine kochi. As, kongoi, mating chechang.
Haya. Amite biu, kakele keyok nyungu chinyi, meche nakicho kine siketyi makong MCA.
Karibu sana.
Bas, abar kamwa kole tokochi message, kama mwochi kole awendi oloto, kwa hivyo kamwa kole echi mchango cho, kongoi.
Bas, kongoi sana. Waliwo Mungu. Aspa, sawa. Oh, mrono kekure Alex, mrono kamna kambi. Mi ladibi, so bungine rotwet MCA. Kila kakimwa kakiyok shilingi 500. Tupige makofi. Kila so saa hii, kakala chito msaada kurkun kila agenge. Yo mala ilur kuch, kasan pip. Sini baraka kwa Mungu. So, Madam MC, karibu sana, mheshimiwa.
Kongoi chief. Iyo nyane. Kibla. Basi. Mbere kanisa andalizi na jamii hii ya Kapsile. Kwa biik tugul cho kakekwa lawanet. Kochemune? Kikase Yesu? So, nde mang'alale biko? Ha? Nde mi kimwae amen. Acha biko. Hata ane kaja nde ajonan safari kali. Kinyi majang mai kila mtu kabisa kwa kupoteza shemeji wangu kwa upande kemwa ile mbo komoswek chichang. Ambo komosi, ando komosi, ando komosi, mangete, lakini ni shemeji. Mutyo kabisa. Unajua mimi sijasikia ni mgonjwa, but nimesikia tu kwa mtandao ya kwamba Moses alituacha. Mutyo kabisa. Moses amekuwa rafiki wangu, licha ya kuwa jamii, amekuwa baba wa kiroho. Tumempoteza mtu ya maana. Ambaye kikeriro mpaka masimisi kwa sababu tumeishi na yeye kwa muda mrefu. Tumefanya na yeye mambo mengi. Ambaye kiingete zaidi. So mutyo kabisa kupoteza. Tujipe moyo. Kakoromit koret kekurwech kimi yote, kimi yote. Ipetiane koret. Hata chito nyomoe kanisa saa hii, yote kole bodi ya. Amialit koret. Akachonde keikis bondet. Amache amwa ile mutyo. Huyu ako mwanasiasa kakas Alex ako nyungo. Ndami age. Mi kosirtagei. Bas.
Acha iko mwenye ametumwa tu hapo, na si mwanasiasa.
Au ametumwa?
Apeane tu pesa yake.
Haya, peana tu pesa yako kama hujatumwa ndage. COG? Oh. Kakon ata kikoito manager chamu ata?
2,000.
Kakon 2,000, simpiga makofi. Kitongoza ndio mimi mpaka mara. Haraka kikoito 50. Haraka 100. Angikasara mingine ko sababu rotwe. Chebo mwanasiasa kitorop chebo bana. Kikoito manager.
Family la Kapsile ambaye ni wajomba yangu, mashemeji yangu, ako biik tugul chekakwa. Mimi nasema poleni. Mutyo mbumet. Huyu mzee mwenye amelala, mimi namkumbuka vizuri sana. Ni mtu mmoja hakuwa anabeba maneno, na angekuona na kitu mbaya anakuambia vile iko. Yo tui mwongo ni tuinyi. Mimi mwaka wa 2008, 2009, nilipelekwa transfer mahali inaitwa Kitale. Wakati nimepelekwa Kitale, nikapelekwa mahali inaitwa Soi, hapo Central. Nikiwa napita zangu hivi, nikakutana na yeye.
Kukutana na yeye kinenjo kwe John ani je ka John kinenjo bas mani ke John, si ni polytechnic. Bas mani kwenda kata, ukirukaruka hapa hapo utabeba ukimwi. Mimi unajua nasema vile aliniambia. Na akaniambia ukitaka kuishi Kitale imunyitandan. Na mimi nikachukua advice yake na nikaishi. Kuna wakati mwingine tena sijui kulikuweko na nini. Kujo kunenjo mrone ngori ya ingetani inyinge tinye mana nyingo nebo fitina. Lakini we mmoja anum kine kitege kiye bari akonyi bari. Eka so, si unajua hiyo ni mtu straightforward. Sasa kwangu mimi nimepoteza mtu ya muhimu sana. Usia wangu tu ni kusema ya kwamba kechomye, wachana na maneno mingi. Mahali tunaelekea hapa mbele. Hapa sasa ndio tutajua nani ni nani. Si ni kweli? Yo kemite kebeti kunito okase kono toti. Najua iro toti wendi komostani, lakini kanyong'o pata kita agenge kine. Ng'onyi kikinam bokoret akine asista kokochi kilenchi character kwe kolou. Mite character ke chito nebo hata bechu kanam hata. Ama bokoret, imuch anam bokoret kilenchi character kei. Kani character asista. Aya, chepkwani cho. Ndo imeche inget chito, ingete tuguk chie. But ni dunia, si ni kweli? Dunia, hii dunia namna hiyo, panga namna hiyo, lakini mite kubundoi koret, mebere mite shiranda kani mite nywete kine. Si sawa sawa? But cha muhimu tupendane. Si ni sawa sawa? Cha muhimu mite mana kito nyibire chomyet. Sawa sawa? Hii siasa hii itakuja iende, hapo ndio utajua maconman. Ameche inget chito nyikonanishe wakati ab siasa. Kuyo imuche kumwochi chito kile, amite ani bana, kwa tou ani bana kititin bana. Amatin chichoto kising chichoto mutai kising. Angetan bana kimi Sutoi Joan bana. Akamwochi kile Mheshimiwa Joan. Ani amite angen andou bana biko bana kititin bana. Yo kati kising chichoto bana na uchaguzi kising. Kasa kuni conman ni kinyi mokana bata kale kimi yoto. Oken kechomye, angechomye. Amanyerchin siasa boisiet age. Bondet Ranger yo ungen chito age, au ungen anake, monyerchine. Si ni siasa utaenda kupiga siku moja. Siku ya pili maisha inaendelea. Si ni kweli? Siasa ni kujipanga. Siasa ni kujipanga. Ukasa kwa Arap Ruto mwa ne, ni kujipanga, unajipanga, unaangalia iwendi kasana, kasana, namna hiyo, namna hiyo. Basi, dunia inasonga, lakini monyerchine. Amokana peke mukune iye. Nyibo let, mbukoroni kiyonyo iye nying akatukun, iyechin ake nying kityoni. Si ni sawa sawa? Yo kapongonu ng'ani chemi yoto sawa sawa, anga foleni sawa sawa. Itinye amkinyi meu, mache kupongeni kijana kenyi. Maunyoto, ang mian nyin benet mising kui maukene be chito ng'alek chemebere chechi. Si ni kweli? Tupendane tu vile tumezaliwa, si ni kweli? Na hii dunia, mimi naamini sisi wote hatuwezi kukumbukia the same. Si ni kweli? But to accommodate each other na tupendane. Kechomye Cheptonon, hapa ndio kwetu, mimi nimezaliwa. Nikikufa nyinyi ndio mtanizika. Si ni kweli? Pale kiawan sakanda. Mano ngora kwa kana bare ni mwan mite. Kinyi kongoi, mheshimiwa. Kongoi kabisa. Kongoi mheshimiwa.
Ametia watu moyo sana. Lakini ongen akwek la amune si ki Yesu ki kemwa la ki 100% man na 100% nini? God, si ndio? Sasa ko mda jobe chi sine chitab korotik, inyeru sine. Lakini kemwa le menyeru kot kosuita asista, si ndio? So mimi ako kai ama kanisani tumetoka mbali. Na mmetuombea watu wote. So yo kekeshi chito, chito nyo mekeshi kai, kobo chichoto nginano kai. So achek yo kekwane sang makenyerchine la kadedoro mana chito age kanisa. Keboe tugul yu so.
Amebere mbesheni makitayani kai huyu ndiye bongo siasa. Sara mota yanga boeka. Mauye wanu. Tutabakia tu na nyinyi kama ni mashemeji, kama ni mandugu. So tutabaki na nyinyi. But kamwa sine bonde mbio lakini anyerwan. Kama ni bana Matui nyo mi kwibote chobo nyungu. Sine bika che kwan mamwa ngala mupuchi chito nyo ko komosta mi kwet ng'o. Matui. Anyerwan nyamwa. Sinyira raundi nyirat kemwa rat ukweli. Si ndio? Kinyi yo iye chine Kapondi campaign. Ripke kabisa. Kwa sababu saa hii nyo irupe kenye kwa nyungu, kemwa ngache biik kole mopurchi Kapondi huyu yela ne tinye ke nyungu. Si ndio? Sasa makeribe makitarke mbiono. Ndeke nye ngache biik ko mi che kabwe kura komi ng'o, komi ng'o. Makemwa ngache ukweli. Kinya anyerwan bondet yo menyeru nying anyerwan. Kamwa la moyor monyerchigei. Kinyi mi chi nemache kakiwong MCA, mwa mi nemache MP ngine. So, tangwai.
Kwakas la takimite nyobo MCA amwa la kenya lamda kora. Haina maneno. So mi chito nyekakur yundo akaniambia mite Matui Sile anakuwa ni rafiki yake sana. So kamwa Evans Chemote la kotochi 2000 kwa niaba ya Matui Sile. Okay.
Kongoi. Alex ametoa yake. Mimi jani amnyebo mwisho. Sasa mazishi kwa hiyo
Saturday.
Jumamosi. Arone barabara ngoli.
Iko passable.
Passable.
Kabisa. Mpaka kwa boma kabisa.
Sasa keng'alal achek yoto keba kuyin kemwa le biik chok kwane komosin. Si ndio? Kenye tutaona tunaweza ambatana hiyo siku. Sababu amekuwa so mwenye kare toro tokol. Inaweza une. Sawa, so makekas pesho noto tunaweza ambatana. Keba bakemwa ile mutyo. Imache amwa pokotek chomite komosi. Huyo Moses ni wetu. Yo kokwo bursary wanyi yongishe kole kokye. Makemwa ile Trans Nzoia. Kwa sababu yeye ndiye amekuwa akikuja. Mimi pale kwa sijui mimi university tumempea bursary. Ichono bana. Na hata kama tuko na function, kisheme bana ngos ngo kemwa le ngos bana kora kwata pesa. Angeng'alal. Kinyo kanya ke kiyongishe kole kokye. Sikibura kacha kemwa le ketinye jamii mpaka mbano, mpaka komosi. Ndo mwaite. Kinyi kiyenye karam kidogo kwa sana komosi. Na mkaji njeju kidogo ngaje. Hii naye msimu ni ngumu.
Kutoka manager.
Asante sana, huyo ni MCA wetu anatoa yake
shilingi 3,000.
Asante sana.
Miten ile mara moja chito.
Haya.
Kokaswan bateno mara moja.
Asante sana.
Kokuteko mi chito age nyikobere bate. Kiyo bate ito. Araweti jeshet kunyoto kebo bane mama chito.
Haya.
Okasa kwa seluni mite iti kakere jere mbere mbiu. Hata anu mangeta mu ya seluni mbiu. Ani numero na kurewa ke kya. Ngene je atake bane mbiti je sirikine na ba mama chito. Kokoibane tiendo nyo mami kojage. So kounde mama mheshimiwa kunyoto keke sabanyo ange. Mheshimiwa wetu tafadhali. Tumsindikize mheshimiwa. Karibu.
Asante sana.
Mheshimiwa, karibu, asante. Najua una shughuli nyingi sana.
Naona pale mwalimu.
Asante mwalimu.
Namsindikiza.
Tusindikize mheshimiwa.
Tusindikishe mheshimiwa tafadhali. Haya.
Asante sana, kansela.
Asante.
Haya, asante.
Haya.
Ametoa.
Karibu, asante.
Ametoa. Haya, mama wetu.
Asante.
Asante sana.
Asante, asante.
Pale mheshimiwa bado. Asante sana. Asante sana.
Asante.
Wakati muziki inaendelea, mchango ya mheshimiwa imesikilizwa.
Tunaendelea na ule wimbo tu kidogo. Asante DJ. Iko mdosi hapa, mdosi ya wale wanafunzi wanatumia kitabu michango. Karibu. Tangazo tu.
Kongoi. Kabarastaet nono bendene. Mi chorwet nekakotesok wenye kamoche pichaishek kwa biik chechu, kongoi. Shilingi 1000 kutoka kwa Chief Chebiuk.
Makofi, asante madam. Chief from Chebiuk location. Shilingi 1000. Asante sana. Okay. Tangazo kabla hatujatoka, iko kikombe cha chai. Kwa hivyo ikiisha tu tutaketi hivyo hivyo, tutaketi hivyo hivyo, tusiondoke. MCA ni wetu, so tuta relax kidogo. Vote of thanks. Nafikiri tumefika mwisho wa mpango yetu. Nitaalika Mwalimu Kiplimo, Mwalimu Mr. Kiplimo, wakati wanafanya total kidogo, ajiandae kwa vote of thanks, lakini nimesema tusiondoke, tusiondoke hivyo hivyo. Kuna kikombe cha chai, tuwekee wimbo wakati mahesabu inafanywa, alafu tutapewa habari, alafu tutajua baadaye practical ukweli ni wapi. Sababu hii mahesabu ya meza. Asante.
Asante, asante. Kwa niaba ya jamii ya Kapsile nataka kusema ni asante kwa ninyi wote ambao mmewezesha mpaka tumefika kwenye mchango wa mwenda zake ndugu yetu Moses. Acha Mungu awabariki sana. Tunaporudi makwetu, tutembee na amani ya Bwana. Alafu zaidi ya yote, na sitasahau kushukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametulinda sisi wote, ametupatia uhai, bado tunapumua. Tunasema ni asante kwake. Kisha mwisho, kwa mpangilio wa usafiri, kuna wengine watasafiri kesho, lakini mpangilio maalum ni kwamba siku ya Ijumaa kuna basi itatoka hapa saa 1 asubuhi. Nafikiri ni two buses zitatoka hapa Friday asubuhi. Tutafika Kitale Referral, Kijana Wamalwa, tutoe ndugu wetu, tumsindikize hadi nyumbani kwake. Hizo buses zitalala kule hadi Jumamosi. Kisha kuna basi itatoka hapa Saturday around 7, saa 1 asubuhi. Itaenda kule, baada ya mazishi irudi. Kwa hivyo najua niko na orodha hapa, orodha ndefu sana ya wale ambao wameonyesha nia ya kusafiri na buses. Ninaomba kwamba tuwasiliane, tumalizane ili tukubaliane masaa. Masaa nimesema itatoka hapa saa 1. Basi ya Friday itatoka hapa 7.
AM. Basi ya Saturday ni saa 1 asubuhi. Kwa hivyo kama uko mbali, ninaomba ulalia karibu. Tutakuwa karibu hapa. So nafikiri ni hivyo. Otherwise, nataka niseme Mungu awabariki sana kwa ile kazi kubwa ambayo tumefanya. Nafikiria sijui nani atatusomea totals. Tuko na totals hapa. May God bless you richly.
Asante sana, asante sana. Mungu ni mwema. Tulianza katika hali ya chini, lakini sasa tumefika mahali. Nimepewa karatasi ambayo ndio total shilingi 225,955. Tungepata tu shilingi 45, tungefunga hiyo hesabu ikuwe 226,000.
Kama kuna, ndio hii, ndio hii.
Asante. Turekebishie hiyo hesabu, asante. Asante, nani ataturekebishia hiyo hesabu jameni? Tusaidie, imeisha. Weka hapa, yes, tengeneze hiyo hesabu. Weka tu hapa ndio hesabu yote iende sawa.
Tumeweka hii total.
Hebu tengeneza. 45 shillings, shilingi 45. Kwa hiyo wakati mmoja ukaijiwe.
Asante Asante sana, Pastor.
sana, Pastor. Asante sana.
Asante, Pastor.
Asante. Asante. Haya, tumefikisha hesabu yetu imekuwa 226,155. Si tupigie Mungu shukrani makofi. Mungu wa amani awabariki. Nikimwita pastor akuje atufungie hii. Okay, tangazo.
Asante sana. Kwa wale wote watakaoenda Trans Nzoia, kuna wizi ya pikipiki sana kwa wale watatumia pikipiki. So imekuwa ni tahadhari sana wakati tutafika pale, mahali utapark pikipiki yako, hakikisha kwamba unakuwa very vigilant. Watu wako hatari sana kule, pikipiki nyingi zinaibwa. Na njia tuliambiwa ni hii. Mtu anakuja na kukalia pikipiki yako. Sasa anapumzika. Baada ya hapo anatoa jaketi yake na kufunikia. Sasa whoever anamwangalia anafikiria pikipiki ni yake. So wewe ukiconcentrate maneno huko, utashtukia ameenda na mtu yeyote hatajua pikipiki si yake. Kwa hivyo wale wote watatumia pikipiki, please, wakati atakapofika kule, tutake tahadhari ya wizi ya pikipiki. Mwisho, ninaomba ikiwezekana grupu hii yote ingeweza kusafiri kesho kwa ajili ya mchango ambao uko pale, tungefurahi sana kama jamii. Ubebe shilingi 5 ili tuende tusindikize hii pesa zetu ambazo tumesanya, itatupeleka mbali. Kwa hayo mengi, mbarikiwe.
Asante. Najua ya kwamba mchango haifiki mwisho. Asante, mchango haifiki mwisho. Ninapata kwa simu hapa kutoka kwa Leonard Cheptumo shilingi 1,000. So mchango utaendelea tu hata kama hapa itaisha, lakini tunaendelea, si ndio?
Mimi ndio treasurer ya main harambee ambayo itakuwa kesho, kwa sababu kama tutakuwa tumemaliza hii na unafikiria uweze kuongeza mchango, unaweza kutuma kwa namba 0724 71 0033. Narudia, 0724 71 0033. Italeta jina Kennedy Bomje. Asanteni.
Asante. Huko kutakuwa na umati, ninaambiwa tena kuna jambo ilisahaulika kidogo, umati itakuwa kubwa kule. Kama utaenda na watoto, chunga watoto wako, wanaweza enda pia. Naambiwa mwalimu alisahau, kuna wizi pia ya watoto huko. Kechore nego. Inyo, nafikiri imeeleweka.
Pastor atakayetufungia, karibu. Alafu tutabaki hapo hapo, alafu kisha wachungaji tutaelekea pale kwa pastor mwenzenu, alafu sisi wote tunanawa mkono hapo tukirudi kwa viti vyetu. Karibu pastor.
Basi Bwana wetu asifiwe. Nataka pia kuwashukuru kama mchungaji kwa jinsi mmeweza kutushika mkono na kufaulisha shughuli hii ambayo ninaona imefaulu. Wacha tumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye amewezesha, na yeye ndiye amefanya mmefika hapa, na yeye ndiye atatuwezeshea mambo yote hadi tutakapomaliza. Wacha na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru tena mara nyingine Baba, kwa vile tulipoanza mkutano huu tuliweza kukuita pia, na wakati huu mwisho wake tunakuita Bwana, ya kwamba utujalie. Tunashukuru kwa vile umefanya na kuguza mioyo ya watu wako Baba. Tunaombea shughuli hiyo iweze kufaulu, kwa sababu kuanzia kesho kutakuwa na msafara, na tazama hata wengine wametangulia leo. Wacha mkono wako ukatulinde Baba, safari ya ndugu wetu Moses iweze kuwa ni safari nzuri, kusiweko na ajali yoyote barabarani Bwana, hadi tutakapoweka ndugu wetu, kwa sababu alikuwa ni mtumishi wako, ili watu hao wote watajua ya kwamba hakika kumbe huyo alikuwa mtumishi wako. Tubariki wote hata tunapoondoka na kwenda manyumbani, ututangulie, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Asanteni, Mungu wa amani awabariki. Wachungaji tutaenda pale, sisi wengine tutanawa mkono hapo tupate kikombe cha chai. Studio tunaweza endelea na manyimbo. Tupate kikombe cha chai, tusiondoke.